Maana ya upande wa kiufundi wa mchezo husika, ndipo mchezo unakuwa umekamilika rasmi. Karibu wakati wako kuzungumza na habari.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu. Nafikiri tulikuwa wazuri katika vipindi vyote viwili. Wenzetu walikuja kucheza nyuma ya mpira kwa maana ya kudefense, na unapokutana na timu ya namna hiyo ni kazi sana kuifunga. Kwa hiyo lazima muwe wepesi sana. Kwa hiyo waliweza kufanikiwa kipindi cha kwanza kutuzuia, lakini hafu ya pili tulikuwa wazuri zaidi kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi. Tungekuwa makini tungeweza kupata hata goli mbili au tatu, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu hizi muhimu katika siku ya leo.
Swali kwa mwalimu Suleiman Matola.
Mimi nafikiri timu kama Simba kukosa matokeo katika mechi tatu mfululizo ni sio kitu kizuri. Kwa hiyo kinapoteza confidence kwa wachezaji. Kwa hiyo ukiangalia toka tulivyocheza na Dar City tukapata matokeo, na leo timu kidogo confidence inarudi na morale ya wachezaji inakuwa ipo juu. Kwa hiyo mimi nafikiri tutakuwa na mwendelezo mzuri katika games zinazokuja.
Swali la pili, yes.
Kwanza tulianza na viungo wawili kama wanavyosema wakabaji, lakini baada ya kuona wenzetu walikuwa hawana madhara ya kuja kwetu sana, tulikuwa hatuna haja ya kucheza na viungo wawili. Kwa hiyo tuliweza kumtoa Mzamiru na kumuingiza Sakho kwa sababu tuende tukataki zaidi, kwa sababu ilikuwa ina haja tena kucheza na viungo wawili kwa sababu wale walikuwa hawaji kwetu zaidi. Mimi nafikiri makosa yote uliyosema tumeangalia, tutafanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi. Swala la Chama nafikiri ana muda mrefu hajacheza Chama toka alivyotoka karudi nyumbani. Kwa hiyo ukimwangalia mechi hadi mechi anakuja vizuri. Kwa hiyo huwezi kumng'ang'aniza kwa dakika 90 unaweza ukamuumiza. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulimpumzisha kwa sababu ndio kwanza anakuja taratibu taratibu. Nafikiri kama nilivyokuambia ni ngumu sana kuweza kupata nafasi za kufunga kama unacheza na timu ambayo watu 10 wote wanakuwa wako nyuma. Kwa hiyo hata mashuti yetu sisi tulikuwa tunapata kazi sana kwa sababu walikuwa wako karibu sana. Lakini nimesema yote kwa yote ni vizuri kwamba tumepata pointi tatu muhimu katika uwanja wa leo wa nyumbani. Nafikiri ni kuweza kujilinda na counter attack kama ambavyo walivyosema, ni kitu ambacho kweli tunakiona timu nyingi zinarudi nyuma na kuweza kucheza counter attack kwetu sisi. Kwa hiyo nafikiri tumeviona ni vitu ambavyo kuifanyia kazi kwamba tusiweze kurudia makosa ambayo yaishajirudia.
Asante mwalimu.
Shukrani.